Ndugu kiongozi wa chama Babu Zitto Zuberi Kabwe na viongozi wenzangu wengine wote, itifaki naizingatia. Naomba nianze na watu wa Mbagala. Miaka 7 mingi naona mmepoa. Kuna wakati hapa Babu Duni akija tukipiga ile wanaume, mnaikumbuka ile? Tujaribu kidogo kweli? Haya basi, changamkeni wanaume, bado kidogo mwili uchangamke. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende chali. Mumesahau hiyo? Miaka 7 mingi eh? Sasa tumerudi tena uwanjani kwa sababu kazi haijasha, na tumeanza kwenu Mbagala. Mimi na mambo machache nimwachie kiongozi apate nafasi kuzungumza na nyinyi. La kwanza, lazima tukumbushane, miaka 7 mingi kidogo, na ni miaka iliyokuwa mizito, migumu, yenye vurugu, watu wasiojulikana wanakuja usiku, vyama vya siasa vikafungwa midomo, waandishi wa habari jeuri ikawatoka, chaguzi ya serikali za mitaa mkakosa kila kitu, uchaguzi mkuu haya, tuna bunge la chama kimoja kule bungeni. Lakini pamoja na yote hayo, kuna wengine maskini wakapotea, kina Azory Gwanda, wakapotea kina Sanani, na wengine wakaokotwa kwenye visanduku na wakakutwa pwani huko. Lakini ndugu zangu, pamoja na yote hayo, ACT Wazalendo hatukukata tamaa, tukasimama katika hali ngumu yote hiyo, tukawa tunajenga hoja, tunapanda na mwenda zake, tunapambana. Na nakumbuka Mheshimiwa Kesi akamshitaki kwa kumfukuza Profesa Asadi, na mwisho kesi ikahukumiwa kwamba kesi kashinda. Wakati ule nakumbuka katibu mkuu naye alimshtaki rais, eh? Tukaona mashallah kijana atayayuka. Leo tunaye hapa. Kwa hivyo tumepita wakati mgumu wa kukosa kuzungumza na Watanzania juu ya matatizo ya CCM na wanavyoendesha nchi. Bahati nzuri amekuja Mama Samia kwa kudura ya Mungu, si kwa kutaka kwake. Mungu mwenyewe akatuhukumia. Baada ya kuingia mambo mengi yamebadilika, tunamshukuru. Ameujua nini ubinadamu na nini maana ya uongozi. Katika mengi alochukua hatua, karibuni akatuita Ikulu akasema hebu tuanze na mikutano ya hadhara. Sasa mikutano hii ndugu zangu, maana yake tuje tuseme na nyinyi yanayokuathirini, yanayowatesa Watanzania. Na kwa kweli muda wangu hautoshi, lakini mimi ninachokwambieni nyie vijana na wazee, Ni babu zenu walomfukuza Mngereza mwaka 61 ili kizazi nyinyi mnanitizama muwe na maisha ya kibinadamu, muishi kama binadamu, mushibe, muwe na nyumba nzuri. Leo nyumba Dar es Salaam moja inakaa watu zaidi ya 50 kama panya. Maji hakuna, njaa inanuka. Babu zenu waligombana ili nyinyi mupate neema na wakajenga matumaini hayo. Kwa hivyo kazi hiyo haijesha. Pamoja na kwamba Mngereza hayupo, mjukuu wa babu yake Mngereza alotuachia hapa bado anapata shida. Tumekuja kwenu tushirikiane safari ya kudai haki na uhuru na umoja na mshikamano, kwamba sisi ni Watanzania na hapa ni kwetu, lazima na sisi tupate haki. Nchi hii si ya CCM wala si ya ACT wala si ya CUF wala si ya Chadema. Nchi hii ya Watanzania, na Watanzania ndo nyinyi. Lazima tusimame pamoja, tulete mabadiliko. Sasa sisi wenzenu, pamoja na matatizo yote, tukatafuta njia ya maridhiano, na ndio maana makamu wangu hapa kwa Zanzibar anasema tumekwenda kwenye serikali kujenga maridhiano, tukashiriki katika kongamano lililotayarishwa na msajili wa chama Dodoma kujenga maridhiano. Tukapata nafasi kuwa viongozi wa TCD kwa miezi 6 kujenga maridhiano. Mama Samia akaja na R4: reconciliation, resilience, reform and rebuilding. Yaani tunahitaji maridhiano, tunahitaji ustamilivu, tunahitaji mabadiliko na tujenge Tanzania hii kama Watanzania. Hilo ndilo lililotuleta kwenu kukwambieni tunaomba mashirikiano. Sasa sisi atapokuja mwenye kesi hapa atawaeleza sisi tunaitizama vipi Tanzania ya kesho ambayo ACT Wazalendo itakuwa madarakani. Tegemeeni neema, tegemeeni haki, tegemeeni elimu ya maslahi, tegemeeni maji na mengi mengineyo, kwa sababu sisi tunaamini nchi hii ni taifa la wote kwa maslahi ya wote. Wananchi, tunahitaji kushirikiana, tunahitaji mtuunge mkono, na sisi tuko tayari kuwatumikia, na inshallah kwa uwezo wa Mungu 2025 na 2024 tutapata viti vingi kupitia kwenu, ili tuwe na sauti ya kwenda bungeni kutetea yale ambayo Mama Dorothy ameyazungumza. Baada ya kusema hivyo, nilitaka kusema mambo machache yale yalotokea ambayo yalisemwa na Mama Samia. Mama Samia alipokuja kutuona, kutuambia kuruhusu mikutano ya hadhara, pia alituambia kwamba mabadiliko yale tunayoyataka yanakuja, tujenge matumaini. Akatuambia mikutano ya hadhara sasa. Akatuambia atabadilisha sheria ya uchaguzi na sheria ya msajili ya vyama vingi, sheria ambazo ndo zinatukandamiza hata udiwani hatupati. Akatuambia kwamba ataleta mabadiliko ya katiba, mambo ambayo sisi kama chama tulisimama kidete muda wote kuyapigania.
Sisi ndo tuliongoza maridhiano haya. Tulisimangwa, tukatukanwa, tukaitwa CCMB na kila majina, lakini kwa sababu ya hekima ya viongozi tukasimama imara. Sasa tungemuomba Mama Samia, baada ya kutueleza yale aliyotueleza, mengi aliyasema kwa jumla, sheria ya msajili, sheria ya uchaguzi alisema itabadilishwa, lakini hakutuambia lini. Kwa hivyo muda uliobaki kupelekwa sheria bungeni si mkubwa. Ikianza budget, sheria hizi zinaweza zikalala na tukajikuta mwakani tunakwenda uchaguzi wa serikali mitaa katika mfumo ule ule wa sasa. Kwa hivyo tunamuomba na tunamtaka atupe ratiba kamili ya jinsi sheria hizi zitavyopelekwa bungeni na kubadilishwa kabla mwezi wa Novemba mwaka huu, kwa sababu baada ya hapo hakuna muda, tutachezwa danadana. Jengine alituambia kwamba tutaleta mabadiliko ya katiba, lakini akasema tunahitaji kutafuta tume itakayozitizama katiba ya Warioba, itakayoitizama katiba pendekezwa, na akaenda mbali na kuitizama katiba ya sasa ili kuoanisha mawazo mapya baada ya miaka 7 au 10 iliyopita, kuona kipi kinafaa kwa sasa. Lakini nalo Mama Samia alinyamaza kimya lini? Hakutupa ratiba ya marekebisho ya katiba hiyo. Alisema ataunda tume, lakini sisi chama chetu tulisema kabla kuundwa tume tunahitaji mjadala wa kitaifa juu ya kwa nini mchakato wa katiba ulifeli 2014. Lazima nchi nzima tukutane kama Watanzania tujadili la msingi kwa nini tulifeli. Sisi wengine tunasema tulifeli kwa sababu CCM hawakutaka. Lakini kama sasa chama cha CCM kimeona haja ya badiliko ya katiba na sisi tunalilazimisha, basi tupewe ratiba. Samahani. Na kuna sheria za msingi. Kuna sheria ya kubadilisha katiba inahitaji kudurusiwa. Kuna sheria ya kura ya maoni inahitaji kudurusiwa. Kunahitaji sheria vile vile ya kupeleka hiyo mswada wa katiba wenyewe. Hizi zote zinahitaji zirekebishwe kabla kuanza mchakato huo wa kitaalamu kufanyika. Kwa hivyo tunachomuomba na tunachomtaka Mama Samia kwa kupitia mkutano huu, tupate ratiba ya mambo haya kabla shughuli za bajeti mwakani na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 25 hazijafika. Tunataka tupate katiba mpya, sheria mpya ya uchaguzi, sheria ya msajili, na kuna sheria moja mbaya sana ya polisi ya 1973 ndiyo waliokuwa wakitupigia kila mara wakijidai kwamba kuna intelijensia, mikutano hairuhusiwi, mara anatuzuia mpaka mikutano ya ndani, na hiyo inahitaji kubadilishwa pia. Kwa hivyo tunataka masuala haya yarekebishwe kabla wakati wa chaguzi za serikali za mitaa, ili tunapokwenda kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu twende murwa, baridi, kila mmoja akapige kura vile anavyotaka, na anayeshinda atangazwe, tuingie kwenye serikali, tuendeshe nchi hii, kwa sababu taifa hili ni la wote, kwa maslahi ya wote. Naomba sasa nimkaribishe KC aje sasa azungumze na nyinyi nini tunaangalia huko twendako kama chama cha ACT Wazalendo. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.